Napaza sauti yangu kusema wema
Yesaya 12.
Ezekieli 4:12, Isaya 20 aya ya kwanza hadi 3.
Ezekiyeli 4:12, Yesaya 20:1-3.
Kisha atamalizia kwenye kitabu cha Yakobo sura ya 4 aya 6.
Amarira kuri Yakobo 4:6.
Karibu.
Ahawe ikaze.
Na mengine tutaendelea.
Turabandanya mu nyuma.
Turasoma mu izina rya Yesu Kristo.
Amen, amen.
Turatangurira mu gitabo cya Ezekiyeli igice cya 4:12, haravuga ngo: uzokwama ubirya nk'udutsima twa sayiri, kandi uzokwama uducaniriza amavyi y'abantu imbere yabo. Amen. Yesaya 20 umurongo wa mbere gushika ku wa gatatu, ijambo rya Yesu riravuga ngo: umwaka Taritani yateyemo ahitwa Ashidodi, agomowe na Sarigoni umwami w'Ashuri, akahagwanya akahatsinda. Ico gihe niho Uhoraho yavugiye muri Yesaya mwene Amosi, aramubwira ati: genda ukenyurure igunira ukenyeye mu nda, ukure n'inkweto mu birenge byawe. Abigenza atyo, agenda yambaye ubusa atagira n'inkweto. Maze Uhoraho aravuga ati: nk'uko umusabyi wanje Yesaya amaze imyaka 3 agenda yambaye ubusa atagira n'inkweto, akabera Egiputa na Etiyopiya ikimenyetso n'imburi. Amen.
Amen.
Turagenda muri Yakobo, Yakobo igice cya 4, dusome umurongo wa 6. Ijambo rya Yesu riravuga ngo: ariko itanga ubuntu burushirije, nico gituma ivuga iti: Imana igwanya abibona, ariko abicisha bugufi ibaha ubuntu. Amen.
Amen, amen, amen.
Amen.
Barikiwe na Bwana.
Amen.
Bwana Yesu akubariki sana. Tasoma kwa lugha ya Kiswahili. Ezekieli sura ya 4 aya 12, Isaya 20 aya ya kwanza na ya 3 hadi 3, Yakobo sura ya 4 aya 6, na tutaendelea. Neno la Bwana linasema, Bwana akamwambia Ezekiel, nawe utakila kama mkate wa shairi, nawe utakioka mbele ya macho yao juu ya mashonde yatokayo katika mwanadamu. Katika mwaka ule jemadari yule alipofika Ashdodi, alipotumwa na Sargoni mfalme wa Ashuru, naye alipigana na Ashdodi akautwaa. Wakati huo Bwana alinena kwa kinywa cha Isaya mwana wa Amozi akisema, haya, uvue nguo ya magunia viunoni mwako na viatu vyako miguuni mwako. Naye akafanya hivyo, akaenda uchi miguu yake haina viato. Bwana akasema, kama vile mtumishi wangu Isaya anavyokwenda uchi, hana viato, awe ishara na ajabu kwa muda wa miaka 3 juu ya Misri na juu ya Kushi. Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Lakini hutujalia sisi neema iliyozidi. Kwa hiyo husema, Mungu huwapinga wajikuzao, bali huwapa neema wanyenyekevu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuombe kwa mara nyingine tena.
Yesu we, tusaidie Bwana.
Baba mwenye haki,
Wewe unatisha na kuogopesha Bwana.
nanyenyekea chini ya nyayo zako nikisema asante kwa neno lako.
Yesu we.
Yesu, Yesu Kristo, Yesu Kristo, Yesu Kristo, asante kwa neno lako, asante kwa neno lako.
Nitawezaje Bwana kuyatia haya? Nitawezaje? Wapi na wapi? Siponisaidia. Yesu we.
Fungua masikio yetu ya mwili, roho na nafsi, tupate kukusikia kwa jina lako takatifu.
Yesu! Bwana.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Mwami Yesu nashimwe.
Tunakwenda tusikie Bwana anasema nini sasa.
Tugiye kumvira mbega umwami ari kuvuga iki?
Kwa hiyo itakuwa vema kama utasikia sana.
Abiza kuba ari byiza iyo wumva cyane.
Biblia yangu inasema
Bibiliya yanjye iravuga
mtumishi wa Bwana Ezekieli,
umukozi w'Uhoraho Ezekiyeli,
Bwana alikuwa amemwambia mapema,
Uhoraho yamaze kumubwira hakiri kare,
akaambia ujipatie ngano ya shairi na shairi
aravuga ati wirongere udutsima twa sayiri,
na kunde na dengu na mtama na kushemethi, ukavitie vyote katika chombo kimoja,
ndetse n'inkore ndetse n'amasaka, byose ubishire mu gikoresho kimwe,
ukavifanye kuwa mkate kwa vitu hivyo.
ubigire udutsima ibyo bintu,
Yaani afanye mkate akiwa amechanganya hivyo.
agire umukati abe yavanze ibyo byose,
Yaani anakanda kama mtu mwekanda mandazi, unakanda mandazi lakini umetumia unga wa farini, umetumia ngano, umetumia unga wa mchele, umetumia, yani anachanganya zile unga zote alafu anakanda ili apate mkate.
tuvanga ifarini, umuceri, ibiki kugira ngo aronke agatsima.
Baada ya kuwa umeshakuwa mkate, sinabidi uokwe.
Aha bimaze kuba umutsima,
Watu wenye kupika mandazi, si mnaonaga baada ya kukanda unakatakata, si unapika?
umaze gukatakata urabona ko uca utekwa
Unakanga.
ugaca ukaranga.
Sasa yeye anaambiwa, huyo ni Ezekieli, huo mkate
Ariko arabwiwe none Ezekiyeli ngo uwo mutsima
chukua kinyesi cha wanadamu,
tora amazirantoke y'abana b'abantu, amazirantoke y'abana b'abantu,
kinyesi cha wanadamu, ukaende nacho mbele ya wale watu wote wako pale,
ugende imbere y'abantu bose bari ngaho,
wazee, ukae pale na wewe umeleta kile kinyesi.
abatabo bari ngaho, uzane ayo mazirantoke,
Licha ya kinyesi kuanukia kwanza,
aho amazirantoke aza kubanukira,
halafu utie moto, halafu uweze kuoka juu ya hicho kinyesi.
hama uce ucana umuriro, hanyuma
Kwa hiyo harufu yote ya kinyesi iingie kwenye huyo mkate,
uce wotsa ukoresheje ayo mazirantoke, hanyuma umunuko wose winjire muri uwo mutsima.
halafu huo mkate ndio ule.
Hama uwo mutsima rero uce uwurya.
Sijui kama unaelewa.
Sinzi ko gutahura.
Ya Bwana we.
Wewe ambao umepata neema ya kuja hapa, unaelewa?
Wagiye ubuntu bwo kuza ngaha, mbega uratahura?
Chukua kinyesi,
Fata amazirantoke,
tuache kibichi.
ureke rero amazirantoke aya akiri mabisi, fata basi
Kamata basi cha kukauka, chenye umeanika kikakauka,
ayo maze kumisha, ukaca ubikoranya hamwe,
halafu ukavikusanya pamoja, halafu ukachukua mkate wako ukatia pale juu, harufu yote inaishia eko, kisha ndio ule.
ugaca ufata rero umukate ukaca wotsa muri ayo mazirantoke yumye, ukaca urya.
Biblia inasema Ezekiel alifanya hivyo.
Bibiliya ngo Ezekiyeli yakoze ivyo.
Sikia huyo utiifu, na sio kiwango cha utiifu.
Umviriza ko kumvira muri urwo rugezo rwo kumvira
Bwana Yesu atusaidie.
Umwami Yesu adushoboza.
Na jambo utaelewa Bwana anaposema Bwana alisema, Usifikiri kama alikuja mzima mzima alivyo Mungu.
Umenye uti nuba yabazi ngo Uhoraho yavuze, nubaze ngo Imana yaje uko nyene ukwiri, n'ijwi yumvise.
Ni sauti aliyesikia. Aidha katika ndoto
Birashoboka no mu ndoto
ndio amesikia.
niyo yumvise.
Wewe utasema huyo mtumishi wa Bwana kachanganyikiwa.
Urabakubaza ngo umukozi w'Uhoraho yasaze.
Havisikiliki hivyo.
Ivyo ntivyumvikana.
Huwezi kuchukua kinyesi,
Ushobora gufata amazirantoke
unachukua cha ukauka na kibichi, vyote unachanganya, cha leo, cha jana, cha juzi, alafu unatia pale, kisha ndio unaanza kuoka kabisa, watu wakiona na harufu. Unajua moshi unatoaga harufu, mnajua?
mugafata amazirantoke yumye mabisi mugenda muyavanga,
Sasa ule moshi wake unawanukia na unaenda kwenye mkate, kisha unaiva ule mkate kwa hicho kinyesi, alafu anaanza kula
ugaca wotsa umunuko wose ukabashikira, ndetse n'umukate wose wawokereje ugaca
mbele yao.
imbere y'abantu.
Sikia hicho kiwango cha unyenyekevu na utiifu.
Umva urwo rugezo rwo kumvira no guca bugufi.
Bwana Yesu atusaidie.
Umwami Yesu adushoboze.
Unaweza ukasema ni yamkini hiyo inawezekana.
Bati ngo birashoboka ivyo.
Hiyo unaweza ukasema inawezekana.
Iyo bati ngo ivyo byoshoboka,
Lakini acha nikwambie jingine.
ariko reka nakubwira ikindi.
Mtumishi wa Bwana
Umukozi w'Uhoraho
Isaya alikuwa amevaa nguo viunoni mwake.
Isaya yari yambaye amagunira mu kibuno ciwe,
Yaani kwa kulilia mji,
kugira ngo ariko imburi, kugira ngo ata imburi mu gisagara,
alilie mji kwa sababu ya dhambi zinazofanyika.
kugira ibyaha biri gukoreka mu gisagara.
Akaacha nguo za kawaida, akavaa nguo za magunia.
Areka impuzu zisanzwe, yambara amagunira, impuzu z'amagunira,
Akavaa magunia, mtu mme kabisa ambaye anaitwa nabii amevaa hivyo.
yambara amagunira. Umugabo yitwa ko ari umuvugishwa yambaye uko, umwami akamubwira
Bwana anamwambia, hayo magunia umevaa, toa.
ngo ya magunira wambaye ambura.
Akatoa magunia akatia kando.
Yambura amagunira agashyira ku ruhande.
Kama alikuwa na koti akatoa akatia kando.
Nimba afise ikoti arambura ashyira ku ruhande.
Huu mpira wa ndani akatoa akatia kando.
Wenda arambura ashyira ku ruhande.
Nguo labda alikuwa amevaa na chupi ndani akatoa akatia kando.
Ipantaro yambaye birashoboka n'imwe yari yambaye ashyira ku ruhande.
Bwana amemwambia, hakumuona na macho,
Uhoraho yamubwiye, ntabwo yamubonye n'amaso yiwe,
ni sauti anasikia.
yumvise ijwi arumva.
Aidha katika ndoto.
Birashoboka mu ndoto.
Bwana Yesu atusaidie.
Umwami Yesu dushobora.
Kisha anamwambia Isaya, Isaya, tembea uchi bila nguo yoyote, uende unawaambia binadamu habari ya toba.
Hama akabwira Isaya, Isaya, genda uri gusa, ata mpuzu wambaye, genda ubwira n'abantu inkuru yo kwihana.
Kwa hiyo
Ibyo
mme kabisa wa familia,
umupapa w'umuryango, umugabo w'umuryango, afise umugore n'abana,
ana mke na watoto, ametoka hapo anapita Buyenzi, tubuni, tubuni, Yesu anawapenda, okokeni, acha dhambi.
yavuye aho aca mu Buyenzi, mwihane, mwihane, Yesu arabakunda, nimukizwe, reka icyaha.
Yuko uchi.
Ari gusa.
Watu wa Buyenzi wote wakimwangalia, huyu baba vipi, mbona yuko uchi?
Abo mu Buyenzi bamuraba, ngo mbe umupapa n'ibiki ko ari gusa, ariko akavuga gusa.
Lakini anasema, anazunguka kwa sababu ni amri ya Bwana.
Oya, ari igihe cyategetswe Uhoraho, akagenda basi mu isoko, hari abantu benshi
Anaenda kwa Sioni kule sokoni, sio kuna watu wengi wengi huko. Nyie watu hapa sokoni, tubuni, Yesu anawapenda.
mwabana mu isoko, mwihane, Yesu arabakunda.
Anakwenda Mtakura, Kinama kule kote, tubuni, Yesu anawapenda.
Agenda mutakura mu Kinama hose, mwihane, Yesu arabakunda.
Anakwenda Ngagara na sehemu zingine, akazunguka sehemu zote.
Akaja mu Ngagara n'ahandi hose, arazenguruka ahantu hose imyaka 3 agenda ari gusa.
Maandiko yanatuambia miaka mitatu anatembea uchi. Fikiria mke wake na watoto wanasikia baba yao yuko anatembea uchi,
Iyumvire umwana we n'abana biwe bakuma ngo se wabo ariko aragenda ari gusa.
hawakufikiri akili zimemruka,
Ntibibwire ko wowe yataye ubwenge,
hawafikiri kwamba hafai tena,
ntibibwire ko ataco wakibamariye,
hawafikiri kwamba amechanganyikiwa.
babona yuko yacanyikiwe.
Baba mzima, fikiria ni aibu ya namna gani,
Umupapa muzima, umviriza, mbega biteye isoni bingana gute,
tena sio wa kawaida kama wewe na yule na yule na mimi.
kandi si ubusanzwe nkawe na n'urya n'ubundi.
Mtu anaitwa nabii,
Witwa umuvugishwa,
Nabii, mtu ambaye anaona yaliyopita, anaona yaliyopo, anaona yako mbele, anayaona,
umuvugishwa abona ibyahise by'uri bizoza, akabubona akabibona byose,
ndio anayetembea hivyo.
niwe ari kugenda uko.
Waliokuwa wanamfahamu kama nabii, baada ya kumwona anatembea miaka michache tu barabarani akiwa uchi hivi, walimhesabia tena kama ni nabii?
Abari bamuzi nk'umuvugishwa, inyuma ko agenda iminsi mikeya agenda ari gusa, mbega bamubonye ko ari umuvugishwa, ko ari umukozi w'umwami.
Walimuona tena kama ni mtumishi wa Bwana? Kila mmoja alimdharau kwa namna yake.
Umwe wese yamugaye mu buryo bwiwe,
Kila mmoja aliona hafai kwa namna yake.
umwe wese abonye ko ataca amazi ku buryo bwiwe,
Kila mmoja aliona hastahili kwa namna yake.
umwe wese abonye ko ataca amazi mu buryo bwiwe,
Kila mmoja aliona ya kwamba amechanganyikiwa kwa namna yake.
umwe wese abonye ko yacanganyikiye mu buryo bwiwe.
Kwa hiyo yeye hakuangalia kusemwa na binadamu, hakuangalia aibu ya binadamu,
Ubwo we yabonye ko avugwa n'abantu, yabonye isoni kubona n'abantu,
hakuangalia watasema nini, hakutazama mke wake atasema nini, hakufikiria watoto watasema nini, hakufikiria majirani watawaza nini, hakufikiria manabii wenzake watasema nini.
yarabye ngo baza kuvuga iki, yabonye umugore wanjye kuvuga iki, yabonye ngo abana baza kuvuga iki, yabonye ngo ababanyi baza kuvuga iki, yumvire ko abavugishwa bana baza kuvuga iki,
Alifata tu uongozi wa Bwana, instruction divine,
ariko akurikiye gusa urutonde rw'Uhoraho uko umwami yamubwiye nibyo yubashe.
jinsi Bwana amemwambia ndio aliheshimu. Akasema wanadamu potelea mbali,
Abasaba abantu nimugire icyo mushaka, umwana n'umwana w'umuntu gusa, ankunda nyanke naje hiyo, ariko
binadamu ni binadamu tu, anipende anichukie, potelea mbali, lakini nifanye chenye Bwana nataka nifanye.
nkore icyo umwami agomba ko nkora.
Sijui kama unanielewa.
Sinzi kuri kuntahura.
Tukiita mmoja tu kati yetu hapa afike hapa juu hapa, licha hapa huku imana ni juu, watu wote watamuona.
Duhamagaye umwe gusa hagati yacu hano, ashike hano
Asimame hapa chini, tumwambie vua nguo zote, zote vua, awe bila nguo kwa dakika 5.
ahagarara hasi, ati ambura impuzu zawe zose zose, ambura abiha atamuzi mu minota 5.
Yuko mmoja atakubali kati yenu?
Hari umwe ushaka kwemera muri mwebwe?
Tuko pamoja?
Turi kumwe.
Haijawa kwamba imagine miaka 3 ni kama Bujumbura yote utaimaliza kwa siku ngapi? Ukiwa unaona anahubiri Injili, tumia busara yako.
Iyo mbiri
Kisha uangalie ule umbali wa miaka 3 kwa anahubiri, alifika sehemu gani?
mbega i Bujumbura wahavuga ubutumwa mu minsi ingahe? Yumvire mu myaka 3 rero, mbega bwize kure ahagana gute?
Fikiria.
Iyumvire
Sasa tukusimamishe hapa, nguo zote utoe, kisha unaambiwa Bwana nataka leo toa nguo zako zote, simama hapa.
rero tuguhagarike hano, impuzu zose wambuye, ubabwirwa ati ngo Uhoraho yavuze yuko uno munsi wambura impuzu zawe uhagarare hano.
Utafanya hivyo?
Ibyo arabikora.
Kuna mmoja atafanya hivyo?
Hari n'umwe yokora ivyo.
Tuko pamoja?
Turi kumwe.
Kila mmoja atasikia ni aibu. Kuna mwingine anasema mchungaji amechanganyikiwa.
Umwe wese
Yaani ndio atakwenda anatangaza nje kote, na kanisani hapa nafikiri hatarudi.
yumva isoni hati aho rero najya kugenda amvuga no mw'ishengero ntazogaruka.
Mimi nilikuwa najua ni kanisa la kiroho, lakini kumbe mchungaji ananiambia nisimame pale mbele
Jewe nari ko ari ishengero ry'impwemu,
Angalia huku, kamata huku.
nivue nguo zote,
ngo nambure impuzu zose imbere y'abantu,
Kamata huku, nataka niingie mubasi.
nibaki uchi mbele ya kanisa dakika 5.
ngo mbe ubusa imbere y'abashengero iminota 5.
Sasa ndio binadamu wachache hawa. Sasa yeye anatembea mji wote akiwa uchi, anaenda anawaambia watu habari za Yesu.
Abo ni abantu bake. We aragenda igisagara cyose ari gusa agenda abwiriza abantu inkuru ya Yesu Kristo.
Hebu tafakari huyo unyenyekevu na huyo utiifu, fikiri ni wa namna gani?
Iyumvire rero urugezo rwo guca bugufi no kumvira.
Unaelewa?
Uratahura?
Unaelewa huyo utiifu na unyenyekevu?
Utahura mu guca bugufi no kumvira.
Sasa uko anamwambia mtu, na ndio ya kawaida, haistahili mwanamke kuvaa suruali,
Rero kubabwira umuntu kandi bisanzwe, ntibikenewe ko umukobwa yambara ipantaro
kisha anaona ni hasikii wala hasikii.
akabona canke amashenete canke ntiyumve
Anaambia kanisa lingine waliniambia hivi.
ngo mwigisha bambwiye uko, ukamubwira
Unamwambia mwanamke kudefrize nywele, kusuka nywele ni dhambi.
umugore gusuka imishatsi ko ari icyaha,
Anakwambia ndiyo, ni imani ya Kiareshe, lakini sio dhambi.
ngo iyo ni ukwizera kwa Areshe ariko si icyaha,
Ni hivyo wanavyozungumza.
niko bavuga.
Sasa ikiwa mambo madogo madogo hayo yanawashinda, ukiambiwa makubwa utaweza?
Nimba ibintu bito bito bibwirwa
Ukweli unaoonekana
bakakubona ngo ukuri kugaragara, ariko ntiyemere.
alafu hakubali. Imagine anaamini mwenye asojua, anashindwa.
Yumvira akizera
Wake anayemuona siku kwa siku
Karengana ko uyu yizera mu burongozi we abona iminsi yose.
na anampisha mpima. Ndio maana nawaambia nipimeni, muulizeni Bwana.
Amaze.
Bwana anasema nini juu ya huyu? Muulizeni Yesu Kristo, msiabudu bila kuuliza, ili mjue mtu kiongozi anayewaongoza yuko namna gani, anafuata nani.
Amen. Amen. Bagenda mubaze Kristo murongozi abarongoye, mbega uyu murongozi nyabaki, mbega ni ukuri si ukuri?
Nimewapa ruksa, nenda mumuulize Yesu.
Ndabahaye mwebwe, genda mubaze Yesu.
Chukua hata siku 3 kwenye mafungo, chukua hata wiki kwenye mafungo, usifatifati, kwa sababu Yesu Kristo anasema kipofu yaani akimuongoza kipofu mwingine, wote wanaenda wapi?
Fata iminsi 3 mu masengesho, wisonzesheje indwi yose, ntukurikire uko nyene gusa, kuko Yesu aravuga impumyi ishobora kuba ngo yindi mpumyi, bose baca he?
Mimi sioni.
Jewe simbona.
Hebu mtu mmoja aje, mmoja.
Umwe ashobore kuza, umwe gusa ashobore kuza. Wewe.
Ndio maana nawaambia jaribuni mumuulize Yesu, munichunguze, fanyeni njia zote, mumuulize Bwana, huyu anayetuongoza yuko namna gani, ili ufuate.
Ndababwira. Amen. Amen.
Ukitii, unajua unatii nani ambaye anakuongoza,
Amen. Genda ubaze Yesu, mbega uyu murongozi ari imbere yanje, mbega ni ukuri si ukuri? Umenye ukurikira uwo ari we,
ili usije ukaasi na ukajua unaendelea kuabudu, unaenda mbingu, kisha kesho unakosa mbingu na ulikuwa sehemu nyeti.
kugira ngo nuze wankirize ukamenya kuba nayo usenga uja mu ijuru, ejo ukabura ijuru kandi wari ahantu
Yeye anawapinga wajikuzao.
ngo ariko
Maana yake hata kama unaabudu,
abishira hejuru ngo arabanga nawe usenga kuja kwisengera mu rushengero
kuja kanisani sio tija. Na walevi ni Jumapili leo wameenda kuabudu.
n'abantu imborekwa zagiye gusenga uno munsi.
Kuabudu kama hauna utiifu haikusaidii chochote.
Gusenga udafite guca bugufi nta na kimwe bigufasha.
Ndipo Bwana anasema, yani wenye kujikuza, wenye hawanyenyekei, wafate mashauri, waambiwe wasikie.
Umwe avuga ngo abantu bishira hejuru, abaticisha bugufi
Kazi ya Bwana ni kuwapinga,
babwirwe bumve, ngo ahubwo ukumve Uhoraho baguma bapinga gusa, barabapinga gusa.
ni kuwapinga. Mmoja aje tafadhali, naomba mtu mmoja aje achukue humu mna fedha humu.
Umwe ashobore kuza ngaho,
Pita pale. Kuja uchukue pako pesa humu, milioni nyingi.
aho uze ngaho harimo amamiliyoni menshi.
Njoo chukue hizo milioni.
Murabona iyo ntambara? Murabona iyo ntambara?
Alafu baadaye nambwita.
Murabona
Ndivyo Bwana alivyo, anawapinga wajikuzao, hawatafikia sehemu hiyo.
niko umwana ameze, agwanya abishira hejuru, ntibazoshikira ibyiza byabo.
Lakini wanyenyekevu, paje mmoja mwingine.
Ariko abicisha bugufi haza uwundi umwe ngaho, kandi
Wanyenyekevu wanachukua zile
abicisha bugufi bazitora ivyo tora
pesa. Chukua kila laini kabisa.
ibyoroshe cyane.
Ndio anasema anawapa wanyenyekevu neema.
Byavuga ngo abicisha bugufi aba ubuntu,
Maana yake mtu ukiwa mnyenyekevu kwa Bwana unapewa hata vya siri vilivyowekwa akiba, unachomolewa, unapewa, unaambia chukua, ni mali yako.
ngo umuntu akicisha bugufi Uhoraho uhabwa iby'ibanga n'ibyari byabitswe ku bandi babihabwa ngo tora,
Haleluya. Kwa sababu ya unyenyekevu.
kubera ukwicisha bugufi.
Unyenyekevu unakupa vingi.
Ukwica bugufi kuguha byinshi,
Eti anawapinga wajiinuao, eti lakini wanyenyekevu huwapa neema.
agwanya abicira hejuru, ariko abicisha bugufi arabaha ubuntu.
Huyo ni Yesu. Nyenyekea upate neema ya Bwana.
Uce bugufi uronke ubuntu bw'Uhoraho.
Na tumesema siku moja tukasema neema ni nini?
Waba uwundi munsi, mbega ubuntu ni iki?
Tukasema neema limo ndani uzima wa milele,
Harimo ubuzima budashira,
limo ndani kuishi maisha ya kutosha, yani kushiba maisha hapa duniani,
kubamo ibihe birebire ngaha ku isi, kuramba,
liko ndani mahitaji ya kila unachokitaka humu ndani, kila kitu kimo humu ndani,
harimo ibinyankenerwa byose ukeneye, ikintu cyose kiri ngaho mu kuboko kwa mu buntu.
ndani ya neema. Ndio unasikia Daudi anasema tangu ujana wake mpaka sasa ni mzee, eti hajaona watoto wa mwenye haki.
Ubuntu wabahaye byose.
Eti Nuhu akapata neema machoni pa Bwana, akasalimika yeye na nyumba yake yote na vyote, dunia yote ikawa mikononi mwake.
Ngo
Tafakari hilo jambo,
Nowa agira ubuntu mbere y'Uhoraho, akiza n'umuryango wiwe wose.
neema aliyoipewa,
Ubwo ni ubuntu yari yaronse.
dunia yote ikawa mikononi mwa Nuhu, yote, dunia yote.
Isi yose iba mu kiganza ca Nowa. Isi yose yose.
Ndio mmoja Aliyetawala dunia nzima na bila mpinzani,
Niwe umwe yaganje isi yose, ata n'umwe ari kumugwanya, we n'abana biwe.
yeye na watoto wake. Watoto wakaenda no. Chenye alitaka kufanya ndo alifanya, chenye alitaka kula ndo alikula.
Icyo agomba gukora nicyo yakora, gufungura, yaganira n'ibikoko.
Ameongea na wanyama lugha zao bila shida. Inafika muda anaambia simba, toka sasa, nenda sasa, pori limesha kuwa simba.
Umwanya ukagira wa ntare we, genda mu ishyamba umaze kuba ntare, wowe nzoka sohoka, bose yarugira ubuntu.
Chatu toka sasa, na wewe nenda. Wote amepata neema. Neema, neema haipatikani kirahisi.
Ubuntu, ubuntu ntabwo irongeka mu byoroshe.
Nyenyekea, shuka chini.
Ca bugufi, manuka hasi.
Kuna yale binadamu anavyojitakia, lakini nataka nikwambie, akikupenda Yesu hatakupa vyenye unapenda.
Hari ibyo umwana w'umuntu yishakiye, ariko marakubwire, Yesu agukunze ntazoguha ibyo ugomba wewe.
Kama anakupenda hakupagi vyenye unapenda, anakupa vyenye anaona vinastahili kwako,
Niba agukunda naguha ibyo ushaka, aguha ibyo abona ko bikwiriye kuri wewe.
vyenye anaona nikimpa hivi mwanangu vitamsaidia.
Abati ndamuhaye ibi umwana wanje biza kumufasha, naguha ibyo ushaka, kuko umwana w'umuntu akunda iminsi yose bibi.
Hakupi vyenye unapenda, kwa sababu vyenye mwanadamu anapenda siku zote ni vibaya. Utapenda kitu leo unakiona ni kizuri, kumbe kesho ni kibaya.
Uzoguna umunsi ibintu bimeze neza, ejo ikaba kibi kuri wewe.
Unakipenda kitu leo, kumbe kesho kutwa ni hatari.
Wakuna uno munsi, ejo ikaba kaga kuri wewe.
Lakini iko wengi walipenda sehemu sawa, wanapenda kukaa pwani, baharini hapa, akajenga nyumba baharini, akafurahia bei rahisi, tena ni baharini, atajenga, atakuwa anakula upepo wa baharini.
Ariko abantu bakunze kuba ku kiyaga, ngo aze kubaka azorya akayaga
Baada ya siku isiyokuwa nyingi, maji yakajaa nyumba yote, akahama, alienda sasa kupanga na alikuwa amejenga.
iminsi mike, amazi yuzura mu nzu akajya gupanga. Amen.
Sasa sikia faida za unyenyekevu, faida za kumtii Bwana.
Rero izi nyungu zo guca bugufi, inyungu zo kumvira Uhoraho.
Biblia inasema Mathayo sura ya 7,
Bibiliya iravuga Matayo igice c'indwi,
sura ya 7, tuendelee kuona aya ya 21 hadi 23.
Matayo igice c'indwi, umurongo 21 gushika 23.
Sikiliza neno linavyosema.
Niko ijambo rivuga:
Si kila mtu,
si umuntu uwo ari we wese
si kila mtu aniambiaye Bwana, Bwana atakayeingia katika ufalme wa mbinguni,
aguma ati mwami mwami sibazo kwinjira mu bwami bwo mw'ijuru,
bali ni yeye afanyaye mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni.
atari uko ukora ibyo Data wo mw'ijuru agomba.
Manake kusema Bwana, Bwana, Bwana na kuabudu abudu kwingi hakutakusaidia kitu.
Rero
Kinachostahili ni kufanya mapenzi ya nani? Ya Yesu Kristo.
uvuga ngo mwami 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 ntabwo bizogufasha gukora ubugombe bwa Yesu.
Bwana Yesu atusaidie.
Mwami Yesu adushoboze.
Ndipo anatuambia kwenye aya 22 ili atufungue akili na ufahamu wetu.
Umurongo wa kabiri kabiri twubura ubwenge bwacu.
Wengi wataniambia siku ile,
Benshi bazombwira kuri wa munsi,
wengi sana wataniambia siku ile,
benshi cyane bazombwira kuri wa munsi ngo mwami mwami,
Bwana, Bwana, hatukufanya unabii kwa jina lako,
ntitwavugishwa mu izina ryawe,
na kwa jina lako kutoa pepo,
ntitwasiga abadayimoni mu izina ryawe,
na kwa jina lako kufanya miujiza mingi?
ntitwakora ibitangaza byinshi mu izina ryawe?
Kwa hiyo wengi sana
Benshi cyane.
kwa jina la Yesu na waamuru toka, kwa jina la Yesu ondoka, kwa jina la Yesu na waamuru toka, kwa jina la Yesu.
Mu izina rya Yesu, abategetse bavamo mu izina rya Yesu, genda mu izina rya Yesu, abategetse genda mu izina rya Yesu.
Hata useme kwa jina la Yesu, pepo zinatoka, kilema anasimama, anatembea vizuri, wa binadamu wanaona wamesimama, vilema wanaenda.
Aho uzava mu izina rya Yesu, amadayimoni akagenda, ikimuga kaza akagenda, ibyiza abantu bakabibona, ibimuga birahaguruka biragenda.
Kama haufanyi mapenzi yake, bado hayo yote ni bure tu.
Nimba udakora ubugombe bwiwe, ibyo byose ni ubusa.
Na mmoja anaelewa hivyo?
Umwe ari gutahura ibyo, ndifuza ko utahura.
Naomba uelewe sana. Ina maana yale yote watu kupona, kufanya nini, haikusaidii kitu endapo hautatembea mapenzi ya Yesu Kristo.
Bishoboka yuko nuko abantu baguma bakira utagiye mu bugome bwiwe, ntabwo bizogenda neza, uzobona ijuru.
Ndipo anasema wengi wataniambia siku ile,
Ndavuga ngo benshi bazongera kuri uwo munsi
Bwana, Bwana, hatukufanya unabii kwa jina lako, na kwa jina lako kutoa pepo,
mwami mwami, twavugishwa n'Imana mu izina ryawe, ntitwasiga abadayimoni mu izina ryawe,
na kwa jina lako kufanya miujiza mingi?
twakora ibitangaza byinshi mu izina ryawe?
Anakuja kuambia Bwana anasema, Bwana anasema,
Basi Uhoraho Umwami aravuga,
Wewe unaenda kupata hiki.
wewe ugiye kuronka iki?
Bwana anasema unaenda kuolewa.
Umwami aravuze, ugiye kurongorwa.
Bwana anasema unaenda kupata gari.
Umwami aravuze, ugiye kuronka umuduga.
Bwana anasema unaenda kupata nyumba.
Umwami aravuze, ugiye kuronka inzu.
Na Bwana anasema hayo magonjwa yako tayari yanaenda kupona.
Umwami aravuze, ingwara yagiye gukira.
Bwana anasema huo mguu wako ambao walikata unaenda kuwekwa mwingine.
Umwami aravuze ngo
Unaamka asubuhi kweli mguu mwingine umekuja, haujui umetoka wapi.
ugasanga ukuguru kwaje uza kwavuye.
Yote hayo hata yakafanyika,
Ibyo byose bigakoreka,
bado haijatisha kwa Bwana,
ivyo ntabyo bikanga Uhoraho,
sipo kwa mapenzi yake.
atari uko ukora kuja mu bugome bwiwe.
Ndipo anawaambia waliyefanya hiyo miujiza mingi,
Niyo ari kubwira abakora ibitangaza byose,
eti ndipo nitawaambia dhahiri.
niyo nzobajijiburira
Nitawaambia dhahiri. Kumwambia mtu dhahiri maana yake kumwambia kinaga ubaga, wazi wazi.
kumubwira ubyeruye neza,
Unamwambia sikuwajua ninyi kamwe,
kumubwira sinigeze ndabamenya na
ondokeni kwangu ninyi mtendao maovu. Yaani sikuwajua. Kama walifanya hiyo miujiza na hakuwajua,
mviraho mviraho abakuru b'ibizira mwe. Mbega bakora ibyo bitangaza byose kandi batazwi n'Uhoraho?
kama walifanya hivyo vyote na Yesu hakuwajua, sasa walifanya, nani anawajua?
Nimba bakoze ibyo bitangaza byose Yesu atabazi, mbega ninde abazi rero?
Na ujue Biblia inasema kwenye kitabu cha Yohana,
Bibiliya iravuga neza rero muri Yohana
Yesu anasema pasipo mimi ninyi hamwezi neno lolote.
ngo je atari jewe nta kimwe mu kwishoboza.
Mnaelewa hilo?
Murashoboka
Maana yake huwezi kuombea pepo akatoka bila Yesu Kristo.
ushobora gusenga idayimoni avemo ata bushobozi bwa Yesu.
Huwezi kuombea jini likatoka ndani ya mtu binadamu bila Yesu.
Ushobora gusenga idayimoni cyangwa ijini ive mu muntu ata bushobozi bwa Yesu.
Huwezi kufanya kamuujiza kokote bila Yesu Kristo.
Ushobora gukora agatangaza kose ata bushobozi bwa Yesu.
Sasa kama wao wamefanya hayo yote, waliyatenda kwa jina la nani?
Nimba bakoze ibyo byose babikoze mu izina rya nde?
Ina maana walikuwa na Yesu mwingine,
Ni ukuvuga yuko bari bafise uwundi Yesu, bari bafise uwundi Yesu Kristo.
walikuwa na Yesu Kristo mwingine ambaye anatoa miujiza, Yesu mwingine au bali Yesu.
Yesu mwenye atari Yesu Kristo, bali Yesu.
Tuko pamoja? Mwenye anatoa miujiza
Uyo bareza atanga ibitangaza
lakini bila unyenyekevu, mwenye anafanya mambo lakini bila utiifu.
ataguca bugufi, akora ibintu atakumvira.
Yeye shida yake ufanye tu udanganye watu, hajali.
We gusa no kuhenda abantu gusa, ntabwo yitayeho.
Taka uwe muovu wa aina zozote zile, iba, tukanana, zini, nyang'anya, fanya chochote, hakuna shida, bora tu yafanyike.
Umunyabyaha umeze gute? Wirutakane, utukane, usambane, wake, ukore iki? Ngo ni ngombwa ko ivyo bikoreka.
Na wakajua, wakafahamu nani wanatumikia.
Baramenya ninde bari gukorera.
Wengine fikiri ni Yesu,
Bandi bayobera ko ari Yesu,
anawaambia ondokeni kwangu, sikuwahi kuwajua.
ngo nimugende kuko sinigeze ndabamenya.
Maana yake toka walipoanza mpaka kumaliza kwao hakuwahi kuwajua.
Kuva bagitangura kuva bakirangiza ntiyigeze abamenya.
Sasa fikiria kama hakuwahi kuwajua.
Iyumvire niba atigeze abamenya.
Nami nisaidie, nahitaji neema yako juu yangu, nisamee kwa haya na yale na yale, neema yako iwe juu yangu,
Na jewe mfasha, ndakeneye ubuntu bwawe kuri jewe. Mbabarira kuri biriya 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 biriya, ubuntu bwawe bube hejuru yanje, kandi Umwami aragushoboza.
na Bwana atakusaidia. Bwana Yesu awabariki.
Umwami Yesu abahezagire.
Ibada yako.
Amen.